Holy Spirit of God, I thank you for your awesome presence. May all the search ahead shall be great. The joy shall be great. I pray, Lord, the search for the wish shall be maker. I pray, Lord God Almighty, draw men from every corner. The joy shall be great. I thank you and I worship you. Be lifted, be exalted forever. Oh, we love you, Lord. Oh, we love you, Master. Oh, we love you, my God. I pray that you your hand. Ask for revelation and anointing. That, Lord, we shall hear your very oracle such a time. You are glorious. Receive all the glory. Receive all the honor. I pray, bless every one of us. Let us walk in the favor of God today and beyond. This second, Lord God, remaining part of the year, and the rest we shall walk under the anointing of God in the favor of God. I worship you and I thank you for your us. Receive all the glory, receive honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Hallelujah. Glory to God. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Amen and amen. Tumeingia majira ya pili, huwezi ukakaa. Tumeingia mwaka wa pili, huwezi ukakaa kama vile ulikuwa mwaka mmoja. Bwana ametupeleka upeo mwingine, na kwa hivyo ni lazima hata wewe ukubali na ujue Bwana ameninua kiwango kingine. Yaani Bwana amekugrow na anakugrow in all areas. Anakuinua viwango vyote. Hallelujah. Kwa hivyo vile ametupa, yaani ni growth in all aspects. Your economical life, your spiritual life, unaenda upeo mwingine. Amen. Na ningependa sasa tushangilie Bwana with understanding kwamba sitarudi kuwa vile tena, ni majira mapya na nitatembea na uwepo wa Bwana. 1, 2, 3, mpe Bwana makofi ya shangwe. Ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Ya shangwe ya breakthrough in the name of Jesus. Glory to God. And God is able. 1, 2, 3, go. God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Glory to God. Asante kwa wazazi na kwa wao ambao umefika, wewe ni mtu wa maana sana. Bwana akubariki. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani. Keep on winning. Wewe ni shujaa. Amen. Asante sana. Shujaa wengine wako hapa wanaitwa kwaya kimataifa NYALI West. Wapigie makofi mazuri. Wanaenda mbali. Amen. Asante sana, Bwana akubariki. Tafuta mahali pazuri uketi tushike neno la Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. Nakwambia usilale, ni majira. This is it. Amen. Haya, usikubali hivyo tu imeanza. Mwezi wa 9 ni mwamko mpya, ni level ingine. Na ukitambua hayo majira itakutendekea kwako. Usikae kana kwamba vile ulikuwa umekaa mwezi wa 8 huko. Mwezi wa 9 kuanzia Sunday ni majira mapya, hata ni Sunday ama ni Tuesday. Lakini sisi officially, hallelujah, Jude chapter 1. Ningependa nianze tu verse, acha nianze tu verse 1. Nasema Jude, the servant of Jesus Christ, the brother of James, to them that are sanctified by God the Father, the preserved to Jesus Christ and called. Then inaelezea, mercy unto you and peace and love be multiplied. Beloved, when I gave all diligence to write unto you in the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that you should earnestly contend for faith which was once delivered unto you unto the saints. For there are certain men crept in unawares, who were before ordained to this condemnation, ungodly men, turning grace of our God unto lasciviousness, and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Verse 5. I will therefore put You in remembrance, though you once knew this, how that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not. And the angel which kept not their first estate, but left their own inhabitation, he has preserved in everlasting chain and darkness unto the judgment of that great day. Ili nisome usio mrefu sana, acha nisome maandiko ingine ambayo iko 2 Peter chapter 2 verse 1 nasema, but beware of false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privily shall bring in damnable heresies, even denying the Lord Jesus that brought, denying the Lord that brought them, and bring upon themselves swift destruction. Verse 2, and many shall follow their perilous ways, by the reason of whom the way of truth shall be evil spoken of. Verse 5. Okay, verse 5, 6. Ni the same na hiyo nimesoma. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumesoma kwa Kimombo lakini tutatafsiri Kiswahili na tutaelewana na tutaelewa kwa urahisi na Bwana atatubariki. Tumekuwa tukiongea kuhusu what, nani anakumbuka? Building our most holy faith, kujenga imani yetu ambayo ni takatifu. Na wakati naongea hivyo tuna rotate kwa hiki kitabu ambacho kinaitwa Jude, ambacho ni chapter moja tu, lakini it is very rich, imebeba mambo mengi. Inaanza kwa kusema hivi, number 1, nasema Jude the servant of Jesus Christ. Number 1, huyu Yuda ambaye ni mtumishi ama wa Kristo, ni mtumwa wa Kristo, inasema ni ndugu yake Yakobo na ni ndugu yake wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa kwa lugha nyingine, huyu Jude ambaye anatuandikia alikuwa ni brother to Jesus. Walikuwa wametoka, yeye na Yakobo wamezaliwa na mama mmoja anaitwa Mariamu. Haleluya.
Amen.
Lakini baba yao ndiye alikuwa tofauti, sababu yeye huyu Yuda na Yakobo baba yake biological alikuwa ni Yusufu, lakini Yesu baba yake ni Mungu. He was conceived by the Holy Spirit. Unakumbuka Luke chapter 1? So unakumbuka? Tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
So hawa ndugu zake ambao ni wamama ni hao wawili, mmoja alikuwa hao wawili, Yakobo ambaye alikuwa ni kiongozi kwa kanisa, na wa pili alikuwa ni huyu Yuda ambaye anatuandikia hiki kitabu. Kwa hivyo anapotuandikia, atuandikie kama ndugu yake, anaitwa Yuda mtumwa wa Kristo, ndugu yake Yakobo, na anasema there was a need, ama ilinilazimu, ilinibidi niandike haya maneno. Nasema Kiswahili nasema, wapenzi, nilipokuwa nikiwafanyia bidii, nilikuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote. Niliona ilinilazimu kuandika ili niwaonyeshe kwamba ili niwaonyeshe kwamba mwishindanie imani mliokabidhiwa. Yaani aliandika ili watu waweze kupigania imani ambao walikabidhiwa. Aliandikia hao wapendwa kwa sababu kuhusu the common salvation, kuhusu wokovu ambao ni wa wote, ili waweze kupigania imani. Sikia, imani sisi wote tumepewa common, lakini kuna kuipigania. Kuna kupigania imani yako ili kuwe thabiti, ili iweze kukufanyia kazi na kuletea matokeo. Kuna kupigania imani kwa maana hii imani utaitumia hapa duniani na mbinguni Yesu akija itahitajika kutumika. Without faith hauwezi ukatembea na Bwana. Bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Bila imani kama mtu ambaye anaitanishwa na Mungu, bila imani, kama imani yako haiko, Nikwambia si quantity, ni quality. Kama una imani ambayo imejengeka thabiti, hautafika hatima yako, hautatembea na Mungu, hautaweza kumpendeza na hautaweza kufikia kile Bwana alikuumba ufike. Kama muumini unahitajika imani yako iwe imejengeka kwa misingi ambayo ni ya sawa. Kwa maana tulisema mtu ambaye anahitaji kukamilisha lazima akuwe makini na msingi, awe ni msingi imara. Kwa maana if foundation be faulty, what can the righteous do? Hakuna kitu mtakatifu atafanya kama msingi umeharibika. Kile anaweza akafanya ni kurekebisha. Na kama atajenga, kuna kitu inaitwa in project management cost sunk fallacy. Mtu anahesabu hasara ile akibomoa ataenda, anasema afadhali niendelee, na akiendelea inafanyika kama ile building ilibomolewa pale last time hapa town, kwa maana mwisho itabomoka kama msingi uko mbaya. The only thing ni kurekebisha. Na so anasema hii imani ambayo tunasema lazima ijengwe kwa misingi ambayo ni ya sawa, ambayo ni neno la Mungu, na lile neno liwe ni thabiti. Sema amen kama tuko pamoja. Anaandikia wapendwa, sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafundisha mambo ambayo ni heresy. Walikuwa wanafundisha mambo ambayo ilikuwa si neno la Bwana likamilifu. Na anawaambia hivi kwamba kumbukeni vile mitume waliwaambia kwamba hizi nyakati kutainuka walimu ambao watafundisha kile watu wanataka kusikia. Watainuka na kujua kile watu ambacho wanahitaji na ndicho watawahubiria, na itavuta wengi, na wengi wataondoka kwa imani ile ya sawa, wafuate dini ambazo haziendi mahali. Na kwa hivyo anawakumbusha ili wasiangukie kwa ile mitego. Anawaambia kuna nafasi ya kupigania imani, kwa maana wengine watatokea na imani na ionekane kwa macho ya mwili kana kwamba ndio yenye inakaa ya ukweli, lakini wale ambao wako na ile ya ukweli, hata wengine waanze kuona kana kwamba hii hawa ya ukweli si yenyewe, lakini ile ya ukweli ni ile imejengwa kwa neno la Bwana ambao ni thabiti, na wewe utajenga kulingana na neno la Bwana imani yako ili iweze kufanya kazi. Nasema verse 4 anasema kuna wengine ambao wameingia unaware kwa mwili wa Kristo, si kwa sababu wameingia kwa nia nzuri, lakini wameingia ili waweze kuyumbisha wengi. Nasema they have crept unaware who were before ordained for condemnation, ungodly men turning the grace of God to lasciviousness. Anasema kuna wao ambao wameingia kisirisiri, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kwa hivyo ni kujiingiza, watu ambao wanabadilisha neema ya Bwana kuwa ubatili, ama waliobadilisha, watu ambao tangu mwanzo waliandaliwa tangu mwanzo kwa hukumu. Kwa hivyo wao tangu mwanzo wamehukumiwa. Maandiko yanasema makafiri wabadilishao neema ama waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Yaani wanabadilisha neema ama wana misuse the grace, wanaipea interpretation ambayo si ya sawa na inafanyika kuwa ufisadi. Badala unasikia watu wanasema tuko wakati wa neema. Kwa hivyo anatumia hiyo advantage kufanya ule uovu, kufanya dhambi, na sababu inaonekana ni rahisi. Mahali ambapo mpendwa alikuwa anaonekana kwamba ni ngumu, mahali ambapo conscience yako ilikuwa inakuongelesha, mwingine anafumba anakwambia unang'ang'ana na tunaishi wakati wa neema. Anafanya mambo ambayo ni corrupt. Na sababu umeona huyu maybe ni mtu ameokoka ama anashiriki na ameaminika, ametembea na amepita shortcut na amekupea mstari ambao unafanana ni kama mstari kwa wakati wa neema. Anaitumia hiyo. Maandiko inasema ni kubadilisha neema ya Bwana kuwa ufisadi, na anasema watu hao tangu mwanzo walikuwa wameandaliwa kuhukumiwa na wamejiingiza kwa mwili wa Kristo, so they are not part of it. Na hata walipojiingiza ufisadi bado wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Na maandiko inasema hivi, wanamkataa Mungu wa pekee, wanamkataa Kristo, wao ni makafiri. Anasema hukumu watu wao kama wao, inasema tujihadhari nao. Inasema hivi, ungodly men turning grace to lasciviousness and denying the only Jesus Christ. Wanamkataa the only God and our Lord Jesus Christ, wanamkataa, wanamkana. Inasema ninawakumbusha, verse 5, anawakumbusha once kile ambacho anasema I will therefore put you into remembrance. Though you once knew this, hata kama mlikuwa mnajua, ninawakumbusha tena vile Bwana wetu Yesu Kristo aliokoa, how that the Lord having saved the people out of the land of Egypt afterward destroyed them because they believed not. Ninawakumbusha jinsi Bwana alipookoa watu kutoka Misri, wale ni Waisraeli, alipowatoa kwa mikono ya Farao, jinsi aliwaangamiza. Sababu, sikia, sababu ya kutoamini. Kutoamini ni kutokuwa na imani, ama ni kuwa na imani ambayo iko dhaifu, haijajengeka. Na kwa hivyo tunaambiwa kuna watu ambao unawajua Waisraeli walitolewa Misri kwa mkono wa Farao, Mungu akawaokoa na mkono ambao umenyooshwa. Na hapa Jude anatuelezea ni nani aliwaokoa. Anasema hivi tena, na verse 5 anasema tena, napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kuwa Bwana akisha waokoa watu kutoka nchi ya Misri. Kwa hivyo ni Bwana aliwaokoa kutoka Misri hawa watu, lakini hawakufika kwa ile nchi. Aliwaangamiza wengi, akawaangamiza jangwani, wakaishia pale. Inasema ni sababu ilikuwa gani? Jude anatuambia aliwaangamiza baadaye wala wale wasioamini waliangamizwa kwa kutoamini. Kwa kutoamini neno la Bwana kwamba amewaambia, amewapa nchi na atawafikisha. Kwa hivyo kutoamini number one inaletanga destruction. Si wewe ni mtu wa kuamini. Kama imani iko dhaifu, inavutia destruction, inavutia uharibifu, inaweza hata ikavutia kifo, kama hao wapendwa ambao walitoka Misri. Inavutia, yani haiwezi ikapendeza Bwana. Kama ukisikia hiyo statement, it is impossible to please. Elewa the vice versa is true. Inamaanisha kama Mungu hajapendezwa, amekasirika. Amen. Kwa hivyo ukiambiwa haiwezi kumpendeza, bila imani huwezi ukampendeza Bwana. Kwa lugha nyingine unaambiwa bila imani ni an abomination, ni kasirisho, ni yani ni jambo, ni chukizo mbele za Bwana. Na kwa hivyo imani yako kama itampendeza Bwana, lazima uijenge kwa misingi ya sawa na uijenge kweli, ili ukitokea mbele za Bwana, Bwana anafurahia kwa maana anaona imani. Hawa tunaambiwa Jude anatupea mambo matatu hapa manne. Anasema number 1, kama hatuamini, angalia wale ambao walitoka Misri, hawakufika, waliharibiwa sababu hawakuamini. Number 2, anasema wale malaika ambao anasema kuna malaika ambao walikuwa wamepewa status by God, na sababu walikuwa mbinguni. Anasema kitu, the angel which could not keep their estate but left their own inhabitation, he has reserved them in everlasting chains. Anasema hivi, acha nikusomee Kiswahili. Anasema malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Wale malaika ambao hawakuhifadhi nafasi yao, au ni malaika. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Hawa malaika hatujui waliumbwa lini. Ukisoma Genesis chapter 1 mpaka hiyo yote hautaona na siku ya saba akaumba malaika ama ya sita. Kwa hivyo hiyo inamaanisha Wakati unasikia ile Genesis wa scholars wakisema in the beginning, in the beginning God created heavens and the earth. And verse 2, and the earth was without form. Tunakwambia kuna gap ya miaka mingi pale, more than millions. Kuna mambo yalitendeka hapo ndio ingine. Na nafikiri hiyo beginning ndio hao malaika walikuwa wameumbwa huko mwanzo mwanzo. Na so wale malaika ambao walikuwa wameumbwa na Bwana na walikuwa wanakaa kwa enzi, hawakuhifadhi nafasi yao sababu ya kiburi ambacho waliungana na yule mwovu shetani ambaye alikuwa ni Lucifer, alikuwa ni malaika mkubwa. Nilikwambia Lucifer inamaanisha the anointed cherub. Yule ambaye alikuwa ametiwa mafuta next to God, sababu ya kiburi hakuhifadhi nafasi yake, na wakati anatoroshwa wale malaika ambao waliungana naye nao pia wakaanguka. Na maandiko inatuambia hawa ambao walikuwa hata mbele za Bwana karibu na Mungu hapa, sababu hawakuhifadhi nafasi yao, Mungu pia he did spare them. Anasema aliwafunga na minyororo na wamefungwa chini wakingojea siku ya hukumu. Hiyo ni judgment number 2. Judgment number 1, wale hawakuamini ambao walitoka Misri. Judgment number 2, Jude anajaribu kutuonyesha malaika. Number 3 anatuambia Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner giving themselves over the fornication. Walipojipeana kwa uovu, anatuambia pia Bwana hakuwahifadhi, pia waliangamizwa. Kwa hivyo unaambiwa nini? Kwamba huyu Mungu ana treasure imani. Hayo mambo yote unaona ni the opposite of faith, yanatendeka kwa maana hakuna imani. Na anasema vile Bwana kuhifadhi hata hao watu ambao wanaingia wanafundisha na waondoa wengine kwa imani, anaambiwa hata wao hawataponea, hata wao kuna siku yao ambao wamehifadhiwa ya hukumu. Ana wale ambao wote pia wataingizwa, watakubali kuingia kwa uovu, njia yao itakuwa ile ile. Na kwa hivyo kama utaepuka hii mitego yote, maandiko inasema with flattery atadanganya wengi, na kama inawezekana the Antichrist, even the elect, hata wale ambao ni wameitwa, kama inawezekana. Lakini nakuombea imani yako utaijenga thabiti, kwa maana kuna sikia, njia moja ya kujenga imani ni kusoma neno. Na ukisikia kusoma neno usiachie pastor, si ya pastors peke yake, hata wewe jisomee neno, ukipata inakuwa ni addition. Amen. You be like Bereans, walikuwa wanafundishwa alafu wanaenda wanaanza kuangalia hayo maandiko, je, kile apostle amefundisha ni kweli ama ametudanganya? Na hivyo ndio Nyali West itakuwa, you shall be like the church of Bereans ambao walikuwa wanapekua neno. Hallelujah. Ili ujenge imani yako thabiti, iwe iwezi ikatingizika. Na so anatuambia hao Gomora pia na Sodom pia waliharibiwa. Anasema and doing after the flesh sake of an example. Anasema hao walifanyika kama mfano kwamba Bwana, yani walifanyika mfano kwamba kile Bwana amesema atafanya, kama ni hukumu atafanya, kwamba akisema kuna moto wa milele watu wajue kuna moto wa milele, kwamba akisema, acha nisome, inasema imewekwa kuwa dalili, kwamba hao wote waliwekwa kuwa dalili, wakiharibiwa katika moto wa milele. So vile walipata judgment, the judgment is real. Hata wakati in future vile Bwana amesema kutakuwa na moto. Then maandiko yanatuambia hivi, verse 9 anatuambia hawa watu, verse 8 inasema wengi hawana heshima, hata wanaongea chochote kuhusu wale ambao ni wakubwa. Nataka kuonyesha kitu. Uliwahi sikia mtu yeyote anasimama anatukana rais, anasimama anatukana wahubiri, anasimama anatukana, anaongea mambo machafu kuhusu watu wa Mungu? Ndio huyo anaambiwa hivi hapa verse 8 inasema kadhalika na hawa katika kuota kwao uitia mwili uchafu, ukataa Kutawaliwa, wanakataa kutawaliwa na kutukana watukufu, kutukana watu ambao ni the dignitaries, kutukana watu ambao wako na vyeo. Na tunapewa mfano, tunaambiwa hata huyo ambaye alikuwa ni Angel Michael, the archangel, ambaye yeye peke yake alimuondoa shetani na malaika mbinguni, na ambaye ndiye atamfunga shetani ile siku ya mwisho peke yake. Wakati shetani alisimama, angalia hapa, wakati shetani alisimama akisema huu mwili wa Musa anaupokea, huyu malaika naye alitokea pale, the archangel, malaika mkuu ni prince. Alipotokea hakutukana shetani kule mbinguni, alimpiga akamshinda na akamtorosha huku. Lakini wakati shetani anasozania, ako na accusation kuhusu mwili wa Musa, wakati anamuaccuse, wakati anamwekelea, huyu malaika aliposimama hakumtukana shetani, hakumwambia mambo mengi, alimwambia the Lord rebuke you. Na so hapa tunaambiwa nini? Tunaonyeshwa vile watu ambao wakati mtu amesimama ameanza kucriticize, ameanza kutukana, kuongelelea watu ambao ni wa Mungu, kuongelelea watu ambao ni wa government, ambao ni watawala, tunaambiwa it is an heresy. Sema amen. Hata kama wako na makosa, unafikiri shetani hako na makosa? Aking'ang'ania mwili wa Musa, mtumishi wa Mungu, a prophet, alikuwa anaupeleka wapi? Lakini huyu malaika hakutokea akamwambia, alimwambia the Lord rebuke you. Na hapa Jude anatuambia hivyo, anatuambia hata huyo shetani ambaye ako na makosa hivyo, ako na respect yake akiwa kwa dhambi hivyo. Na kwa hivyo the only way malaika alisema the Lord rebuke you. Why? Sababu anaelewa the rank. Na sisi anatuambia watu ambao hawaelewi, utasikia wanarekebisha hata wakubwa wao wanarekebisha pastor vile anafaa kufanya mambo kuhubiri, wanarekebisha rais, na si kumrekebisha in good faith, matukano, matusi. Hii ndio sehemu yao, lakini nakuombea Bwana atakusaidia. Hata ukiona mwingine ako na makosa, mind your own business. Usijiingize kwa hii level ile ambayo si ya kwako. Ukiona hata afadhali ukamuombea huyu mtu, na kama unamuongelesha, unamuongelesha in good faith, na utaona baraka yako kwa maisha yako. Amen. Utaona baraka ya Bwana. So kwa kujenga imani yako kuna kujiepusha, kuna kujiepusha na kuna jizika na mambo ambayo yanafanyika. Kuna mambo mengine ukijihusisha hata inabomoa kile ulikuwa umejenga. Unajua tuko karibu kuingia wakati wa siasa ambao wapendwa wakati mwingine wanajisahau. Na ile imani ambayo anakuwa anapata umeingia mpaka akianza kuomba imani imepungua, kile ina recite ni siasa. Lakini siasa ni nzuri, si mbaya. Lakini kwa vyovyote vile unajiepusha, umeambiwa ni chafu lakini ni uongo wa shetani. Hata wewe utakombea na utapata kiti kama unataka. Amen. Ni vizuri tuwe na kina Daniel kwa parliament, watu ambao wanaweza wakasimama kwa niaba ya Bwana. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unisaidie imani yangu ikajengeke thabiti kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Oh, naomba kalamu hapo. Saidia. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa. Bariki kila mmoja Bwana kwa hii nyumba, panua mipaka yetu kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kama unalipa na M-Pesa 991070 account 2A Fungu la 10, take the best you have. Fungu la 10 special seed utaleta na Bwana atatubariki. Tuko na ibada hapa mchana la njao. Njoo tubarikiwe pamoja na PBG zetu, we make them strong leo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Mtasimama kwa miguu yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja kwa hii nyumba siku ya leo. Jinsi wamekuheshimu wakaheshimika popote watakuwa. Malaika ulinzi arulie kutoka jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Amen. Salimia watu wawili watatu and now.